J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Tukiona wingi wa comment ambazo pengine zikiwa sio nzuri kwa CAF Champions League, japokuwa pia hawajatenda haki. Tukiona wazi kabisa bao ambalo amefunga Stephane Aziz Ki, na kama lile bao lingeweza kukubaliwa, basi Stephane Aziz Ki tunaweza kusema ni mchezaji ambaye angekuwa na bahati ya kuikoa Yanga pale ambapo inahitaji matokeo muhimu ndani ya dakika 90. Tuliona pia alifanya hivyo alipokuwa kwenye michezo ya Confederation Cup walipocheza na Club Africain, ambapo mchezo wa kwenda hatua ya robo finali. Yanga msimu uliopita, Yanga Nasri Nabi, Yanga kina Fiston Kalala Mayele. Lakini pia tunataka kuangazia mchezo wa Simba, nini ambacho kimetokea tukiona Simba katika kipindi cha kwanza wakimiliki mpira kwa asilimia kubwa zaidi, lakini kipindi cha pili tunaona Simba Sports Club kama kasi yao ilishuka na kuweza kuruhusu mabao mawili. Bao la penalty ambayo ilikuwa inaonekana ni faulo ambayo ameicheza Che Malone Fondoh akimchezea Hussein El Shahat na kufanya mpira ule kuwa adhabu ya penalty. Na kikubwa zaidi pia tukiondoa adhabu ya penalty, tunaona mchezaji Hussein El Shahat akiwa ni majeruhi, anaondoka katika mchezo wa leo akiwa yeye ni majeruhi. Sasa niko na mwenzangu Clinton Epimac tena kudiscuss ndani ya dakika 90 tukianzia mchezo wa Young Africans, lakini kikubwa zaidi sababu tushaugusia, tunaenda kuangazia goli ambalo wamefunga Young Africans na likakataliwa, na tukiona mashabiki wa Young Africans wakireact kwa kubwa sana kuhusu goli hilo katika mitandao ya kijamii. Clinton, tunashuhudia mashabiki wa Young Africans kwa asilimia kubwa wakiwa wanalalamika katika mitandao ya kijamii huko, kuanzia peji za CAF Champions League na peji zao zote nyingine CAF Online, na pia hata peji ya klabu ya Mamelodi Sundowns wakiwatupia maneno kwamba mmepata ushindi wa VAR, pia wakimhusisha rais wa shirikisho la mpira miguu barani Afrika Patrice Motsepe. Hii inaweza kuleta majibu ya haraka kwa CAF kutokana na reaction ambayo tunaiona kwa ukubwa zaidi, kila mtu akicomment kwenye peji ya CAF na peji ya klabu husika ambayo imepata matokeo hayo.
Yes, Babu Ali, ukitazama matokeo ya mchezo ndio yanachagiza sana reaction ya mashabiki ambayo iko hivi sasa hususani kwenye mitandao ya kijamii. Young Africans wamejaribu kuweza kuonesha ubora wao kwa kiasi kikubwa zaidi kwamba wao na wao wanakuja kuweza kwa challenge top 10 kwenye rank za CAF, kwa namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kupambana nao na wao kuweza kuleta ugumu. Moja kati ya surprise kubwa ambayo hii leo imeifanya Young Africans imeweza kuishangaza Afrika kiujumla, kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kumsumbua Mamelodi Sundowns kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Tazama mechi ya leo namna ambavyo imekwenda kuwa, chance ambazo wamezipata Young Africans, bao ambalo wamelipata dakika ya 59 kupitia kwa mshambuliaji wao, kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki akaweza kupiga shuti ambalo ukitazama kwenye picha za marejeo moja kwa moja ni dhahiri shahiri Young Africans ni bao halali kabisa. Lakini ukitazama mwamuzi ndio mwenye haki ya mwisho kuweza kuzungumza kama ni bao ama si bao. Na ukitazama kwenye michezo kuanzia ya hatua ya robo finali, kuanzia kwenye robo finali tunaweza kushuhudia VAR kuweza kufungwa kwenye viwanja vyote ambavyo michezo hii ya robo finali inafanyika. Lakini cha kushangaza, mara nyingi tunashuhudia kwa timu zetu hususani za Tanzania kutotumika vyema hii VAR ambayo inawekwa. Sijajua wanatumia gharama kubwa sana VAR, vifaa pamoja na umeme pamoja na watu ambao wanaratibu VAR, wanalipwa posho yao ya kutosha zaidi, lakini kwenye matukio mengi zaidi haitumiki VAR. Tulishuhudia hata katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza Young Africans akiweza kumkaribisha Mamelodi Sundowns. Kuna matukio mbalimbali ambayo yalikwenda kujitokeza katika mchezo ule, lakini VAR haikwenda kutumika kwa kiasi kikubwa zaidi. Sasa sijajua malengo ya kuweza kuweka VAR Ni yapi wakati kuna matukio matatanishi, mwamuzi haendi kuchungulia kwenye skrini yake kuweza kutazama na kuweza kujiridhisha moja kwa moja, kama tukio ambalo leo Young Africans wanalo doubt kwenye mtandao wa kijamii kwamba Young Africans imedhulumiwa, Young Africans imeonewa. Dhahiri shairi inaonekana kwa sababu Young Africans wachezaji walireact uwanjani kwamba mwamuzi nenda katazama kwenye VAR, lakini kilichofanyika mwamuzi akawa anasikiliza maelekezo kutoka kwenye chumba sasa cha VAR moja kwa moja pasipo yeye kwenda kutazama kwenye skrini kuweza kujiridhisha moja kwa moja. Kwa hata maamuzi ambayo ameyafanya ni moja kwa moja kupitia kwenye chumba, yani amefanya maamuzi kupitia maelekezo kutoka kwenye chumba cha VAR na pasipo yeye mwenyewe kuweza kutazama kwenye skrini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimetokea. Watu wengi zaidi wanamwataki mwamuzi wakati kwa sababu yeye ndio mwamuzi wa mwisho, lakini yale ni maelekezo ambayo ameyapokea kutoka kwenye chumba cha VAR, kwa sababu ukitazama ile reaction ni ngumu zaidi kwa hiyo ukiwa uwanjani kuweza kutazama na kuweza kutanabaisha kama ni kweli ni goli halali ama si goli halali ukiwa uwanjani, lakini ukipata kwenye picha za marejeo ni vyema zaidi wewe kuweza kutazama. Sasa cha kushangaza na mashabiki wa Young Africans wanajiuliza kwa nini sasa mwamuzi ameweza kupokea maelekezo na kuweza moja kwa moja kuweza kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu pasipo yeye mwenyewe kuweza kutazama kwa macho yake na kuweza kujiridhisha. Kwa hiyo so far Young Africans wanalalamika hilo, mashabiki wameweza kureact na tumeona wadau mbalimbali wa michezo wameweza kujitokeza akiwemo naibu waziri wa michezo kusema kwamba Young Africans waweze kuandika barua ya kuomba rufaa. Lakini faida ni ipi sasa Young Africans wakisha kuomba rufaa kuweza kutokea? Faida ambayo anakwenda kuipata kwenye msimu ujao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kama Young Africans itakwenda kuwa bingwa msimu huu, watakwenda kupata favor kwenye michezo yao, kuwa makini zaidi, kuweza kufuatiliwa kiundani zaidi. Lakini cha pili kutengeneza attention kwenye michezo ya Young Africans. Lakini cha tatu, mwamuzi ambaye jopo la waamuzi ambao walikuwa na tafsiri sheria 17 za mpira wa miguu kuweza kupewa adhabu za kufungiwa, kuchezesha kwa muda fulani ama kuweza kulipa fidia. Lakini mara nyingi zaidi kanuni zinaeleza kwamba anaweza kuweza kufungiwa, kuweza kukosa nafasi ya kwenda kuchezesha kwenye michezo ya CAF, ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ndo faida ambayo anakwenda kuipata Young Africans, au huyu mwamuzi ambaye amechezesha hii leo, mwamuzi wa kati, basi kutopewa michezo ya Young Africans. Kwa hiyo ndo faida ambayo anaipata Young Africans. Lakini sasa hasara gani ambayo anaipata Young Africans wao wakishakata rufaa? Cha kwanza watatumia gharama rufaa yao kuweza kusikilizwa Young Africans, lakini kwa hiyo watapoteza pesa.
Yes.
Lakini cha pili, matokeo ambayo yapo hivi sasa hayawezi kubadilika hata kidogo. Babu Ali tayari CAF kupitia kwenye kurasa yao ya CAF Champions League washakwisha kutangaza Mamelodi Sundowns wamequalify kwenda kwenye hatua ya semifinal, yaani nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hata kama Young Africans wakaweza kukata rufaa na kweli rufaa yao ikasikilizwa akapata haki, basi matokeo hayabadiliki, bali huenda wale wahusika ambao wameshitakiwa kwenye hiyo rufaa watakwenda kupata adhabu, Babu Ali. Kwa hiyo so far ni mechi ambayo Watanzania wengi zaidi wameumia kwa sababu ya rekodi yetu sisi tulikuwa tunatamani kuweza kupeleka japo timu moja kwenda kwenye hatua ya nusu finali, na Young Africans kwa namna ambavyo imecheza leo na namna ambavyo matukio kama haya ya goli kuweza kunyimwa, walikuwa na advantage kubwa sana ya wao kusonga kwenda kwenye hatua ya nusu finali, although walikwenda kwenye mikwaju ya penalty, na Young Africans kwenye misimu ya hivi karibuni si wazuri zaidi kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo hili pia ni wake up call kwa upande wa Miguel Gamondi kuona namna gani ambavyo anarudi sasa kwenye kiwanja cha mazoezi kuweza kuwapika vijana wake kwenye michezo kama hii, michezo mikubwa, michezo ya mtoano. Mara nyingi zaidi scenario za kwenda kwenye penalty session inakuwa ni kawaida zaidi. Yaani mara nyingi zaidi mnapokutana timu bora zaidi, mikwaju ya penalty ndio inakaa kwenda kuamua. Kwa hiyo ni wake up call kwa Miguel Gamondi kuona namna gani sasa anarudi kwenye kiwanja cha mazoezi Kuweza kuwajenga wachezaji wake kwa namna gani kwenye kupiga mikwaju ya penalty na kuweza kupata trick za kupiga mikwaju ya penalty. Tumeshuhudia msimu uliopita Young Africans kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC, lakini kwenye mashindano tofauti tofauti waliweza kushindwa kuweza kufanikiwa kuweza kushinda mikwaju ya penalty. Tulishuhudia hata kwenye ngao ya jamii mwanzoni mwa msimu dhidi ya Simba Sports Club walikwenda mpaka kwenye mikwaju ya penalty, lakini Young Africans walikosa kuweza kuchukua ubingwa kwa sababu wamekosa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo Young Africans inaonekana kwamba Diarra anajitahidi kwa kiasi kikubwa zaidi kuweza kuchomoa michomo mikwaju ya penalty, lakini sasa wachezaji ambao wanapata jukumu la kwenda kupiga penalty mara nyingi zaidi Young Africans wanakwenda kufeli kwenye hilo. Kwa hiyo waongeze ufanisi, Gamondi aongeze mbinu zaidi kwa wachezaji wa Young Africans kuhakikisha kwamba watakapokwenda kwenye mikwaju ya penalty basi auweni waweze kutumia vizuri zaidi. Cha kushangaza Young Africans wanakosa mikwaju ya penalty mitatu babu wali yote wamekwenda kukosa. Ni afadhali akose mchezaji mmoja basi iwe 5-4, lakini unakwenda kukosa mikwaju ya penalty mitatu ni mbaya sana. Kwa hiyo hii ni wake up call kwa upande wa Miguel Gamondi kwa namna gani ambavyo anakwenda anarudi katika kiwanja cha mazoezi kuweza kuwaelekeza kimbinu zaidi wachezaji wake namna gani ya kucheza hususan kwenye hatua kama hizi za knockout. Babu Ali. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.